Tunafahamu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi katika viwanja tofauti tofauti. Jana tulishuhudia baadhi ya michezo, Coastal Union akikaribishwa katika uwanja wa Jamhuri dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo umemalizika kwa suluhu ya 1-1, lakini kule Ruangwa mkoani Lindi Namungo Football Club waliweza kupata ushindi dhidi ya Mbeya City goli 3-1. Karibu tuzungumze na Christina Mwagala, tueleze tu maandalizi ya kikosi cha KMC hapo kesho dhidi ya Geita Gold, mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakitamani kuendelea kufanya vizuri kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Karibu Madam, heri ya Pasaka.
Asante, bahati mbaya umefunga. Ningekwambia karibu.
Na mna visingizio vingi.
So visiki sasa nikikwambia karibu Pasaka, sasa nishakufungulisha.
Bana, mnatukaribisha jioni jioni, sisi tunakuja na package yetu.
Yaani ukishasikia tu kitu Pasaka, unajua Pasaka kitu cha ya ni siku ya kuchinja. Unajua amechinjwa kuku, mbuzi, kuna ng'ombe. Yaani hivyo. Kwa hiyo ukiambiwa tu karibu Pasaka, obvious nishakufungulisha. Ila usiteki defense mechanism ya kuto kunialika Idi tarehe 22.
Na mnasema kwamba Pasaka tunakula wenyewe, Idi tunakula wote.
Yes, exactly. Kwa sababu tumeingia kwenye mfungo katikati wakati na sisi tunamalizia kufunga.
Mmetuonea.
Hapana, kwa hapo hapana.
Tumekuja na kitu kizito.
Msijali, next time tutakula pamoja.
Inshallah. Tueleze maandalizi ya kikosi cha KMC kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Kagera Sugar, Geita Gold hapo kesho katika uwanja wa Uhuru.
Bwana, tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kimekwenda vizuri na tulikuwa takriban mwezi mzima hatuna mechi ya mashindano. Mara ya mwisho tulicheza tarehe 9 na Kagera na tulipata ushindi wa magoli 2-0. Kwa hiyo kuanzia pale tukawa hatuna mechi yoyote mpaka hapo sasa kesho. Kwa hiyo kwa muda huu tulikuwa tukifanya maandalizi chini ya kocha mkuu Thierry Hitimana, na ukiangalia mechi 25 tumeshacheza na zibakia michezo 5. Na hiyo michezo sio michezo ya kitoto, ni michezo migumu. Ukiangalia na namna ambavyo mwenendo wa ligi ulivyo, halikadhalika pia tunakwenda kumaliza msimu, na jana timu zimecheza zikaonyesha, kila mmoja kaonyesha uwezo wake na kusimama kwenye nafasi yake baada ya mechi. Na ukiangalia kwenye msimamo baada ya matokeo ya jana, KMC tumedrop kutoka nafasi ya 12 ambao tulikuwa tumesimama kwa mwezi mmoja tangu tulivyocheza mechi na Kagera, na hivyo mpaka nafasi ya 14. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna shock, tuna pressure ya mchezo, lakini pia ukiangalia namna position jinsi ilivyo, lakini hatuna pressure sana kwa sababu bado kuna namna ambavyo tunaweza tukasema kwamba unaweza ukatoka kama utafanya vizuri. Kwa maana ipi? Ni pointi the way jinsi watu ambavyo wapo kwenye msimamo. Kuna mtu akishinda mechi moja anapanda mpaka nafasi ya 6, nafasi ya 7. Mwingine akitoka sare anaweza akatoka kwenye nafasi aliyokuwepo akapanda. Lakini bado hatutaki kuishi kwa matumaini hayo, kwa ramli. Tunachokiangalia ni kile ambacho unacho mkononi, kwa sababu mechi ya kesho ukiangalia Geita katika mechi yao na Yanga wameonyesha performance nzuri sana, pamoja na kwamba mimi mwenyewe niliangalia ile mechi nilikuwa na enjoy the way jinsi walivyokuwa wanacheza, yani haijalishi pamoja na kwamba wametolewa kwenye michuano ya kombe la Azam Sports, lakini walionyesha kiwango kikubwa, na hichi pia mimi nilikuwa nakitarajia kuona mchezo wa namna ile, kwa sababu unapokwenda kucheza na timu, unapofanya maandalizi, unakwenda kucheza mechi mbili in one area, ni lazima hata maandalizi yake unaweza ukajiandaa tofauti kidogo na ambavyo ulikuwa unajiandaa. Kwa hiyo Geita tunawapongeza, wamefanya vizuri na tunaamini performance yao ya mechi ya Yanga walionyesha obvious, na kesho watakuja kuonyesha, kwa sababu bado wanahitaji kufanya vizuri, wako nafasi ya 5, lakini ukiangalia kwenye pointi yoyote mwenye nafasi ya 6 na ya 7 akishinda anaweza akamshusha Geita. Kwa hiyo kesho KMC hatuna mechi nyepesi, japokuwa tupo nyumbani, lakini nakiri kabisa kwamba tutakuwa na mechi ngumu. Ila yote kwa yote, Mungu ni mwema kila wakati. Tumeshakula Pasaka, tumemaliza. Sasa tutakwenda kula Pasaka nyingine kesho uwanja wa Uhuru.
Kama kiongozi umeliona hilo, vipi kwa upande wa wachezaji wanazungumza nini sasa kwa hatua hii ambayo mpaka sasa mpo, mechi zimesalia chache kumaliza ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwa upande wa wachezaji hatuna mashaka. Hatuna mashaka kwa sababu kwa muda wote ambao walikuwa kambini tangu wamerejea, kwa sababu walirejea kambini tarehe 19 baada ya ile mechi na Kagera. Kwa hiyo kwa muda wote tulikaja tukatoa shift baada ya kucheza mechi ya kirafiki na Azam. Lakini kwa baada ya hapo walivyorejea hakukuwa na mapumziko yoyote. Na hata jana Pasaka wamekula kambini na leo pia wapo kambini. Kwa hiyo hatuna shida na hicho kwa sababu wamekuwa na performance nzuri kwenye mazoezi na tumekuwa na wakati mzuri wa kujiandaa. Kwa hiyo kujiandaa ni kitu kingine, lakini pia kwenda kucheza ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa maandalizi ambao tumejiandaa hatuna hofu na hilo, na Mungu bariki pia hatuna wachezaji ambao tunaweza tukasema kwamba tutakosa wachezaji wengi zaidi mchezaji mmoja ambaye ni Ken Ali Mwambungu ambaye yeye aliumia tangu katika mechi ile ambayo tulicheza na Kagera. Kwa hiyo kuanzia pale hata kambini hakurejea, bado anaendelea na matibabu. Lakini the rest wote wa ukiangalia wako vizuri na kila mchezaji ana hari na ana morali. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho licha ya kwamba utakuwa na ushindani.
Bado mmepoteza baadhi ya mechi ugenini, lakini mchezo mmoja pia mlishia kupoteza pale Highland Estate Mbeya. Na IHEFU wanatamba kwamba kutoka Dar wamezifunga timu tatu. Wanahesabu KMC, Azam na Young Africans. Leo vipi ndugu yako Ahmed Ally yuko pale? Unamwambiaje kwanza na Simba yake?
Sasa kwa jamaa inaweza kuna nini?
Wanasema Christina Mwagala na KMC tumemfunga. Ally Kamwe hivi ulienda? Maana wanasema Ally Kamwe hajaenda pale Mbeya pale Highland.
Wapi? Pale sisi pa nani Island tulipoteza, lakini yes, ndio tulienda wakati huo tunaenda tulikuwa tunajiandaa.
Ulienda? Wanasema kwamba msemaji ambaye hajaja ni Zaka na Ally Kamwe hajaenda. Lakini Mwagala walimfunga.
Labda wao, lakini sisi tumefanya in balance kwa sababu IHEFU walivyocheza hapa Uhuru tuliwafunga magoli mawili, 2-2.
2-2.
Wakatoka wakaenda kutufunga goli moja kule kwao.
Kwa
Tena lile goli ambalo walitufunga hawakutufunga wao in such. Sisi ile goli tulijifunga sisi wenyewe. Yes.
unatamba unajua.
Yeah. Kwa hiyo sasa mimi nina uhakika Simba wanaweza wakaenda kupata matokeo kwa sababu juzi wamecheza nao hapa katika michuano ya Kombe la Azam Sports na walipata ushindi mkubwa sana wa magoli 5. Umenielewa? Na sio kwamba waliocheza ni wengine, ni wale wale, na watakao kwenda kucheza mechi ya leo ni wale wale. Kwa hiyo watafanya vizuri after all, yani siwezi kuingilia sana kwa sababu mimi mwenyewe napambana na ya kwangu.
Kwako. Unawaambia nini mashabiki sawa KMC kuhusu kesho sasa?
Mimi ninachowaambia tu kwamba tumeshakula Pasaka. Leo Pasaka ya pili, basi kesho tuende tukafanye Pasaka nyingine. Ni sawa tuna mchezo mgumu, ni sawa hatupo katika kipindi kizuri hususan katika cha matokeo, lakini kusimama pale nafasi ya 14 sio kwamba sasa ndo tujifungie ndani. Yaani hatupaswi kujifungia, tunapaswa kutoka nje na kwenda uwanjani kuwapa sapoti wachezaji. Na mimi kwa upande wetu sisi KMC hatuna mashaka na mashabiki zetu, kwa sababu wakati wowote huwezi kumkuta shabiki wa KMC akimtukana mchezaji, kocha, benchi la ufundi au na nini, huwezi kuwakuta. Na hauwezi kuwakuta mashabiki wa KMC wakisusia kwenda uwanjani pale ambapo wanajua kabisa kwamba timu inapitia kipindi kigumu ambacho tunahitaji kufanya vizuri kwenye michezo iliyobakia. Watakuja kesho uwanjani, watasapoti wachezaji na kila kitu kitakwenda sawa, na tuna imani kubwa kabisa kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Shukran sana.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza na Christina Mwagala, afisa habari wa klabu ya KMC, akizungumzia mchezo wao hapo kesho dhidi ya Geita Gold. Ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kila mmoja akitamani kusalia katika nafasi nzuri zaidi. Ukiachana na kitita cha pesa kwenye kila nafasi ya ligi kuu soka Tanzania bara, kuna kushuka daraja na kubaki kwenye ligi kuu ya NBC. Amezungumza hapo maandalizi, lakini pia akiwagusia Simba Sport dhidi ya IHEFU kule Highland Estate Mbeya. Vijana wa Ayoma wako tayari pia kukuhabarisha kuhusiana na mchezo huo. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma kamera ni Jackie Kivoice. Sijapata mwaliko wa Pasaka dada, nimeumia sana.